Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad na ahli zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo ningependa tukumbushane kidogo na tutoe tambihi. Kuna klipu ambayo nimeweza kuisikia kwa siku ya jana ambayo inazagaa mitandaoni. Hiyo clip inazungumza ya kuwa, yani bimaana ambaye anazungumza kwenye hiyo clip, hiyo sauti, anasema ya kuwa yule ambaye atakuwa ameiwekania, ameyaweka maazimio ya kuwa atachinja, ambayo ni siku hiyo ya Eid ya Udhiya tarehe 10 mwezi wa Dhul-Hijja, ambayo ni hivi karibuni insha Allah. Allah tupe taufiki atufikishe tukiwa tupo salama. Akasema ya kuwa watu wasikati kucha, wasitoi nywele, wasifanye na kadhalika, lakini yeye amefanya umuman, yani bimaana wote kwa pamoja, bimaana watu wote na watoto akawaweka yemo, watoto wadogo, sema mtu waambie watoto wako, wakumbushe wanao, sijui wasikati kucha, wasifanye nini. Mtoto mdogo hana hata habari ya kuchinja, hana habari yoyote masala ya kuchinja, unawambia asikati kucha, asitoi nywele. Hayo mafunzo mtu umeyatoa wapi? Kwa dalili ipi? Tayeb. Na kwa bahati mbaya maneno yalikuja ni makavu makavu, bila dalili yoyote ile kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama au katika mafunzo yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Sasa nimependelea kuja kuitoa bayana na kuyaweka sawa maneno yale na kuiweka sawa ile clip. Tuitazame hadithi ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama na tutazame mafunzo yake namna alivyokuja katika jambo hilo, na ahlul ilm wanazungumza vipi, wanasherehesha vipi hadithi hiyo ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Tuitazame hadithi kutoka kwa Ummu Salama ambaye ni mke wa Mtume, ni moja katika wakeze Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha, Allah amridhie. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alisema, idha raaitum hilala dhilhijja, pindi ambapo mtakapouona mwezi wa Dhulhijja, bimaana mmetayakani ya kuwa mwezi wa Dhulhijja umeingia, bimaana itakapofika ile magharibi ile ya 29 au ya 30 Dhulqaada, mkapata yaqini kabisa, ikifika ile 29 mkapata yaqini kuwa mwezi wa Dhulhijja umeingia, au hamkupata yaqini kuwa mwezi wa Dhulhijja umeingia, mkakamilisha 30 Dhulqaada, mkaanza tarehe moja ya mwezi wa Dhulhijja. Wa arada ahadukum an yudhiya, na mmoja wenu akawa anataka kuchinja, bimaana mtu akawa na nia ya kufanyeje, ya kuchinja, akayaweka maazimio ya kuchinja, mmoja wenu akafanya hivyo, falyumsik an sha'rihi, basi mtu huyo aache nini? Nywele zake. Bimaana Dhulhijja tu ikiingia asigusi chochote kwenye nywele zake, bimaana asitoi nywele zake. Kwenye klipu hiyo nimesikia maajabu kabisa, nikasikia huyo mtu anazungumza, tena ni mwanamama, anasema kuwa eti mwanamama kabla Dhulhijja haijaingia awai haraka sana afumue nywele zake, achanue nywele zake, asuke nywele zake, kwa sababu Dhulhijja tu ikiingia tu yuko na nia, yani maana atachinja, ameweka nia hiyo, basi hatoruhusiwa kusuka, hatoruhusiwa kuchanua nywele zake. Haya ni maajabu. Ameyatoa wapi haya? Kwa katika mafunzo ya nani?
Ambayo wanamkataza mtu kusuka au kuchanua nywele, bimaana akae hivyo hivyo kama mwenda wazimu, asichanui nywele zake, asisuki. Hilo katazo limetoka wapi katika mafunzo ya Mtume? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza ya kwamba mtu asigusi chochote kwenye nywele zake, bimaana asitoi chochote kwenye nywele zake, asikati nywele zake. Tayeb, Mtume akasema mtu huyu ambaye ameweka nia na maazimio ya kuchinja ya kwamba falyumsika an sha'rihi, aweze kuacha nywele zake, asikati chochote kwenye nywele zake, wa adfarihi, na pia vile vile asikati kucha zake, hata yudhahiya, mpaka pale ambapo atakapofanya nini? Atakapochinja. Ile siku ya kuchinja, mtu amemaliza kuchinja, sasa ametekeleza ibada hiyo, ndio atatoa kucha zake, atoe na nini? Na nywele zake. Na katika riwaya nyingine ambayo akhrajahu al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, anasema Mtume, fala yamassa min sha'rihi wa basharatihi shay'a, asigusi chochote, asitoi chochote kwenye nywele zake wala kwenye mwili wake. Bimaana nywele ambazo zinakusudia sio nywele za kichwa tu, nywele za sehemu yoyote ile katika mwili wako. Bimaana usiondoi chochote, usikati kucha, usiondoi chochote katika nywele zako za mwili wako mpaka pale ambapo utakapofanya nini? Utakapochinja. Tutazame sasa sharh kidogo katika sharh ambazo alizileta Sheikh Fauzan hafidhahu Allah ta'ala, anasema kuwa alhadithu dalilun ala annahu idha dakhalat al-ashr, hadithi hii ni dalili ya kuwa pindi ambapo zinapoingia siku 10 za mwanzo wa Dhul-Hijja, wa arada al-insanu an yudhiya, na mtu akawa anataka kufanya nini? Kuchinja, ameweka maazimio ya kuchinja, fa innahu la ya'khudhu min sha'rihi wala min adfarihi wala min basharatihi shay'an, hakika mtu huyo hatochukua chochote au kuondoa chochote kwenye nywele zake wala kwenye kucha zake wala min basharatihi shay'an, wala kwenye kiwiliwili chake chochote, bimaana hatoi, agusi kabisa, illa an yadhbaha udhiyatahu, isipokuwa mpaka pale ambapo atakapofanya nini? Atakapochinja kichinjwa chake. Bimaana hii ni katazo la kuondoa, kama ni nywele usikati wala usitoi, kama ni kucha usitoi kucha zako, sawa. Lakini ya kumkataza mtu eti asichanui, mwanamama asichanui nywele zake, asisuki. Tayib, kwa hiyo na wanaume na wenyewe nywele zao waziache zikae rafu rafu hivyo, mtu ukae huko ovyo ovyo kwa sababu utachinja. Hapana, Uislamu ni usafi. Huo sasa ni uchafu sasa. Huo sasa ni nini? Ni uchafu. Mtume hajatuamrisha hivyo. Mtume ametufunza ya kwamba tusitoi nini nywele zetu, wala tusikati nywele zetu, wala tusitoi kucha zetu mpaka pale ambapo tutakapofanya nini? Tutakapochinja. Sasa Mtume amesema yule ambaye atakayeweka maazimio ya kuchinja. Sasa hao watoto wadogo wadogo wa miaka 2, 3, 4, vipi unasema? Unataka na wewe muunganishe humo humo. Huyu ana nia ya kuchinja huyu mtoto? Ameweka maazimio ya kuchinja. Kwa hiyo sio jambo la watu wote, ni kwa wale ambao wameweka maazimio ya kufanya nini? Ya kuchinja. Yule ambaye anayetaka kufanya nini? Kuchinja. Tayib. Kisha akasema kuwa fa in kana lahu aktharu min udhiyatin jaza lahu al-akhdhu ba'da dhabhi al-ula. Sikiliza sasa, ikiwa kwamba mtu atakuwa na zaidi ya kichinjwa hiki kimoja, inajuzu kwake kukata kucha au kutoa katika nywele zake za mwili pindi ambapo anapokuwa amekamilisha kuchinja kichinjwa chake cha kwanza. Mfano labda mtu na mbuzi zako 10, sawa? Imefika ile siku ya Eid, umechinja mbuzi wako wa kwanza, mbuzi wa pili, au umechinja wawili leo, unasema wengine tawachinja kesho, kwa sababu kuna zile ayamu tashriq, sawa, ambazo ni siku ambazo mtu anaruhusiwa kuchinja. Unaweza kusema bana, leo nachinja mbuzi zangu 5, kesho nitachinja zingine 5. Kwa hiyo wewe ile siku ya kwanza umechinja 5 za mwanzo, hata kama zingine bado haujachinja, unaruhusiwa kufanya nini? Kukata nywele na kutoa kucha, unaruhusiwa. Tayib. Wa adhharu qawli ahli alilmi anna dhalika litahrimi li'annahu al-aslu fi an-nahyi fa in ta'ammada wa akhadha fa'alayhi at-taubatu wal-istighfar. Akasema kuwa na lililokuwa wazi zaidi katika kauli mbili za ahlul ilmi ya kwamba katazo hilo ni katazo la kuharamisha, bimaana Mtume amefanyeje?
Ameharamisha kutoa nywele au kukata kucha kwa yule ambaye mwenye ameweka maazimio ya kuchinja, kwa sababu asili ya katazo ni nini? Ni uharamu. Tayib. Kwa hiyo akasema kuwa yule ambaye mwenye atakayeweka au atakayefanya jambo hilo kwa makusudi, akakata nywele kwa makusudi au akatoa kucha kwa makusudi, basi ni juu yake yeye kufanya tauba kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye kufanya nini? Kufanya istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Sawa? Na hii wala haijaja eti mtu asifike anachinja. Mfano mtu akafanya hivyo, akakata, akatoa kucha, akakata kucha, akatoa nywele, sawa, katika zile siku 10, sio kusema eti nafina haramishwa kwake kufanya nini? Kuchinja. Ni jukumu lake kufanya nini? Kutubia. Sio kusema eti ameharamishwa kuchinja. Ni lazima afanye tauba na afanye nini? Istighfar, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wala fidyata alayhi ijma'an, na wala hakuna fidia yoyote ile ambayo atakayo itoa kwa ijmaa ya ahlul ilmi. Wala yuathiru dhalika ala udhiyatihi, na hilo jambo haliathiri chochote kwenye kichinjwa chake. Wa hadha an-nahyu yakhussu sahiba al-udhiya, na hili katazo linamuhusu yule mwenye kuchinja. Nasikia maneno, hili katazo linamhusu yule mwenye kuchinja, yule ambaye mwenye atachinja, ameweka maazimio ya kuchinja. Liqaulihi, kwa kauli yake Mtume aliposema wa arada an yudhahiya, na akataka kufanyaje? Kuchinja. Kwa hiyo hii kauli inathibitisha ya kuwa ni yule ambaye atakayefanya nini? Atakayechinja. Fala yaumu zawjata wala alaulada, hii katazo halijawakusanya mke wala watoto. Unasikia maneno ya ahlul ilm. Mtu unachukua hadithi ya Mtume unafasiri sawa na akili yako, na wakati sisi tuko na maraja tunarejea ahlul ilm, maulama, wale ambao walitutangulia kuipokea hii dini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao walikuja baada yao wakaipokea kwa wale ambao waliotangulia. Hii dini haiendi sawa na ufahamu wa mtu na wala haiendi sawa na matakwa ya mtu, bali dini hii inakwenda sawa na ufahamu wa wale wema waliotutangulia, as-salafu salih. Pana kufasiri hadithi za Mtume unavyotaka tu, jinsi imekujia kwenye akili yako. Hapana, lazima tufate kitabullah na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ala fahmi salafi umma, kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Kwa hiyo kama ni mume ndiye atakayechinja, mke haingii kwenye hilo katazo. Mke unaruhusiwa kuweka nywele zako sawa, kukata nini na kutoa kucha, anaruhusiwa, wala hamna shida. Tayib, wala watoto hawaingii kwenye hilo katazo, watoto hawaingii. Tayib. Idha arada an yushrikahum ma'ahu fi thawab, ikiwa kwamba atataka kushirikiana nao katika thawabu, bimaana yeye katazo ni kwa yule yule ambaye ni mchinjaji, hata kama atakuwa anataka kushirikiana nao kwenye nini, kwenye thawabu za kile kichinjwa ambacho atakachokichinja, lakini katazo linamhusu yeye mchinjaji. Tayib. Waman dhaha an ghairihi biwasiyatin au wakalatin fala yahrum alayhi akhdhu shay'in min sha'rihi au dhufrihi au basharatihi lianna al-udhiyata laysat lahu. Na yule ambaye atakayetaka kuchinja kwa ajili ya mtu mwingine, sawa. Kuna watu ambao huwa wanawakilisha watu wawachinjie. Kuna wale watu ambao wanakutana yuko na mtu wake yuko nje, sawa, anamwambia bwana, pesa yangu hii ninunulie mbuzi watatu mchinje, sawa. Bimaana wewe sio ndio mwenye kichinjwa, wewe umewakilishwa, wewe unamwakilisha mwenye nini? Mwenye kichinjwa. Kwa hiyo wewe uharamu haufai nini? Haukuhusu. Uharamu unamuhusu yule ambaye alifanya nini? Yule mwenye vichinjwa vyake, yule ndo asitoi kucha wala asikati nywele zake, sawa. Lakini wewe ambaye umewakilishwa, wewe kata kucha na toa nywele zako, wala hamna shida, kwa sababu kichinjwa sio chako wewe, ni mwakilishi tu, umechukua nafasi. Au yule ambaye mwenye atakayetaka kuchinja kwa wasia, alipewa wasia, sawa, alipewa nini? Wasia. Mfano labda umeachiwa wasia, bwana, mimi nikifa kabla ya Eid naomba ufanye nini? Unichinjie, sawa, na amana yangu hii hapa, unanichinjia.
Lakini kama Allah atanipa uhai nitachinja mwenyewe. Umeachiwa nini? Wasia wa kumchinjia mtu. Kwa hiyo kichinjwa sio chako, uharamu wewe haufai nini, haukuhusu. Nadhani tunaelewana vizuri. Unaona gisi sharhi gisi inavyokuja kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yako mengi sana ambayo yamekuja hapa, muda hauturuhusu kuyazungumza faida ambazo nyingi zinapatikana kwenye hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tulikuwa tunapenda kwanza kusahihisha hilo ambalo limezagaa kwenye mitandao. Hii sauti ya huyu mwanamama imezagaa ya kusema ya kwamba hii hadithi yani bimaana inakusanya, yani bimaana yani na watoto sijui na mke, mfano labda mume ndio anataka kuchinja na mke na watoto wote wanaingia mwetu wasikati kucha wasitoe nywele. Hapana kabisa, huo sio ufahamu sahihi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nasaha yangu ya mwisho ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm, na wala msizungumzie yale ambayo msiokuwa nayo na elimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tunaitoa tahadhari sana, kwa sababu leo baadhi ya Waislamu wameshakuwa na hiyo tabia. Ushaona tu umesoma tu hadithi yako moja mbili, umesoma sijui labda ka kitabu kamoja tuwili, unafika unaona kabisa kama vile na wewe umeshakuwa na nafasi ya kutoa fatwa, umeshakuwa na nafasi na wewe ya kuzungumza chochote kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wale ambao ni almutaammiqina ambao wamezamilia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko na mashehe zetu, tuko na walimu zetu ambao wamezamilia ndani ndani, ambao tukiyahitaji mafunzo tutarejea kwao watupe mafunzo ya dini yetu kwa misingi ya kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Mtu usiwi mjuaji kwenye dini ya Allah. Hili jambo tunalikemea kila siku. Kitu ambacho chenye hauna nacho elimu, nyamanza, usizungumzi kwenye dini ya Allah, kwa sababu Allah ameshasema ya kuwa msizungumzi kwenye dini yake, wala usizungumzie yale ambayo hauna nayo elimu. Allah anasema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika masikio yako, macho yako, akili yako na moyo wako, hivyo vyote yaumul qiyama utaulizwa. Kwa hiyo hata kile ambacho unachokisema utaulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho unachokiona unakitazama utaulizwa. Ulitazama vile ambavyo vimeharamishwa, umetumia masikio yako vibaya. Hii zote ni neema tumepewa na Allah, na tujue ya kuwa tutaulizwa kwazo, neema ambazo tulizopewa na Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo Muislamu kuwa makini sana, na pia vile vile tunawahusia Waislamu wasi watu wa kuogoteza ogoteza. Leo kuna mtu ambaye darsa msikitini hauwezi ukamuona, kwenye vikao vya elimu hautomuona, lakini yeye mitandao ndio dini yake. Huko kwenye mitandao kuna wale ambao tunawajua ni wasomi, unaweza ukamfuata, alhamdulillah, unasikiliza madarasa yake, lakini sio kila mtu ambaye tu mwenye tu. Leo kila mtu yuko na uhuru, simu yake tu anachukua anaweka hapo, anaweza kuzungumzia venye anataka. Kwa hiyo wewe ukichukulia kila ambacho unachokiona kwenye mitandao, wewe unachukua tu twende tu, unakisikia na unakiweka kwenye matendo yako au unakiwekea umakini, utapotea ndugu yangu Muislamu, utapotea kabisa, kwa sababu hii mitandao imejawa na vurugu nyingi sana. Kwa hiyo hata kwenye mitandao tutawafuata ni wale watu ambao wenye tunajua hawa ni watu ambao masha Allah wanazungumza vitu kwa misingi iliyokuwa sahihi, kwa dalili kutoka katika kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Lakini leo tushakuwa na watu ambao wanazungumza kuhusu kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala fahmihim, kwa fahamu zao, wala sio kwa fahamu ambayo waliifahamu wale wema waliotangulia katika maswahaba na wale ambao waliokuja baada yao. Kwa hiyo wale ndio ambao walitutangulia kwenye kuichukua dini kwa Mtume. Kwa hiyo ufahamu wao ndio ufahamu uliokuwa karibu zaidi na kilichokuwa sahihi, kwa sababu wao ndio walipokea dini kwa nani? Kwa Mtume. Tusianze kuwa tunaleta falsafa kwenye kitabu cha Allah au falsafa kwenye hadithi za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Usilolijua nyamanza, usije ukajiletea matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Rabbul Izzati wal Jalal atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu sahihi katika dini yake. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.